Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kwenye nafasi yetu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na DULLA MAKABILA pamoja na mpenzi wake mpya au mke wake mpya ambaye siku ya juzi alifunga naye ndoa. Sasa unaambiwa hii piece jamani ni mara 8 ya yule mwanamke ambaye ameachana na DULLA MAKABILA, yule dada ambaye alijikuta yeye ni mjuaji sana. DULLA MAKABILA ikabidi akachukue chuma kingine ambacho kimenyoka zaidi. Unaambiwa kwamba nimeona hapa comment za wanawake wengi wakisema kwamba jamani, hakuna kitu kinauma katika maisha uachane na mwanaume halafu akachukue mwanamke ambaye ni mzuri kuliko wewe. Yaani hicho kitu kinaumaga kweli kweli. Kwa hiyo walikuwa nafikiria labda huenda DULLA MAKABILA nikiachana naye anaweza kadolola akakosa mwanamke, kwa sababu inasemekana yule mwanamke ambaye alikuwa naye alikuwa anajikuta sana ni special, anajiona ni keki, alikuwa anajiona yeye ni mzuri kuliko mwanamke yeyote. Ndio maana hata pia kwenye posti zake pia anaandika caption za hivyo mara kwa mara kwamba yeye ni mzuri. Ni vile tu kama ambavyo Fahyma alivyo, ambavyo huwa anajisifia kwamba yeye ni mzuri kweli kweli. Sasa huyu dada ambaye ndo mwanamke wa DULLA MAKABILA mpya, jamani ni pisi. Ukisikia pisi ni pisi kweli kweli, amenyooka, yuko vizuri, shepu pia anayo. Sio kinyonge. Unasema kwamba tulikaa kinyonge sana tajiri, basi hapa hatukai kinyonge, tuna enjoy kweli kweli, maisha ni mazuri. DULLA MAKABILA hongera sana kwa kweli, unajua kusoti mali na sijui una dawa gani we mzee, kwa sababu watoto kama hawa kuwaotea mara mbili mbili sio haba. Unakuwa na kitu fulani ambacho inakuwa ni special kinachokufanya mpaka watoto wa kike wanakuwa wanazimika wenyewe. Yaani ni swaga mara moja mtoto anajaa. Naweza kusema kwamba DULLA MAKABILA alikuanzia kwa mwanamke wake wa kwanza hakuwa mzuri sana, wa pili akawa mzuri, wa tatu akawa ni mzuri zaidi, wa nne sasa nakuelekea atakuwa ni wa moto zaidi. Sasa huyu hapa anaitwa, akaunti yake ya Instagram anajulikana kama P_la_. Yeye anasema kwamba alimposti DULLA MAKABILA akisema kwamba my pure into pan, nakupenda sana mwaya. Huyu dada ambaye anaitwa P_la_. Dulla Dogo Janja akaja kusema kwamba wewe ni msiri sana ise DULLA MAKABILA, unanichanganya lolimodo wangu, unanichanganya. Wewe kwamba mpenzi wa mshikaji ni mzuri sana jamani. Mpenzi mpya wa DULLA MAKABILA ni mzuri sio poa. Wasema kuna kitu kinaumaga kinaumiza, niachane na mwanaume alafu apate dem pisi kunishinda mimi, nakosaga raha kabisa, yani naumiaga mno, yani huwa naombea mwanaume apate mwanaume wa hovyo. Wasema unatamani hadi kufa kabisa, hata mimi huwa najisikia vibaya mno. Wasema wenye tumeenda mbio kwa huyu dada kwenye akaunti yake tujuane jamani. Wasema huyu jamaa hapumzishagi moyo wake, halafu anachukua wanawake wazuri kiasi kwamba pia matajiri wakimuona wanaweza kumchukua muda wote huyu mwanamke. Ndio inavyotakiwa, ya nini umie vitu vipo tu jamani. Sasa huyu jamaa ni mganga wake sio tapeli. Hawa wanawake sijui anatoaga wapi. DULLA MAKABILA kwa kweli kwenye upande wa wanawake yuko vizuri mno. Hivi Dulla tangu abalee mpaka sasa atakuwa mpita na wanawake wangapi? Anajiwazia tu maana hana sehemu za siri huyu. Anaweza kama ameshapita na wanawake wengi, lakini wanawake wa kuoa ndo hao sasa wanahesabika ni watatu sijui hapo. Wasema anza kujiwaza Diamond kwanza, maana yeye ndo muongoza kikosi. Diamond ametembea na wanawake wangapi kwa kuhisi wewe? Maana toka ameingia kwenye mziki mastaa wengi kweli kweli inasemekana aishagawahi kuwa nao. Wanajipendekeza wengine wengine hivyo. Wasema kanyoka bana, mwanamke ni mzuri kuliko hata yule wa kwanza. Yaani wa kwanza na wa pili hakuna ambaye anamfikia huyu dada. Huyu ni mzuri sana. Wewe huna hata habari ya mpira jamani. Wasema kwamba Dulla katisha sana. Yaani unaacha na mtu, unaachana na mtu alafu unachukua mzuri zaidi yake. Hapo ndo kinachotakiwa. Kinachotakiwa ndo hicho, sio upate mwanamke mbaya alafu yule mwanamke ulikuwa nao mwanzoni aanze kukucheka. Wasema kesho Zailisa, kesho atamposti Haji Manara, nipo hapa akimsifia ni mwanamume wake mzuri. Dulla katisha sana ise. Yaani ameachana mwanamke halafu amechukua janamke, bwanamke mmoja makini kweli kweli. Hii ni pisi ya kwenda demu mwenyewe sasa jamani, yeye ngoja mimi nitafute akaunti yake.
Niende nikaangalie. Wasema sema Dulla anatafuta mwenyewe matatizo. Wasema kashaona wasio na nyama wanamnyonya damu, kwa hiyo anatafuta kidogo wenye nyama nyama kidogo ziwe zinambusi zinampoza. Wasema hapa kaka Dulla Makabila hakuna mke, huyu ni mdangaji tu, anajiuza, tunamjua sisi, ndio kazi yake, atakuchuna halafu ataondoka. Trust me, tunakwambia kama utani, uwe makini sana na huyu mwanamke wako. Wasema uko makini na kazi yako mzee, ongela sana, chukua maua yako ingali bado ni mapema. Sasa kwamba watumike tu pumbafu zao, sisi wala hatuna shobo nao, wapeleke huko. Wanaume matile wako kila mahali, kwa hiyo tunataka wanaume wa hivyo. Wasi kwamba Dulla anajitafutiaga mwenyewe majanga, huyu atamuoa kweli au ndo anatafuta kuumia bure na matatizo ya moyo ayapate? Mwanamke mzuri kama hivi Dulla Makabila atamweza kumhudumia au ni nini kilichomsukuma awe na huyu mwanamke? Wasema akikaa vibaya tu anaolewa, akiolewa tu anaachika. Wasema haya wajitahidi hata Nyerere Day wavuke jamani, ila sisi tunajua hawatofika sehemu yoyote, wataachana na wanawake wenye tumezidi. Anasema kwamba, anasemaje huyu? Kweli bandika bandua, ila picha hii pisi ni kali kuliko maelezo. Wanasema kwamba hakuna pisi hapo jamani, tunataka umaarufu tu. Wanasema kwamba bado hamjasema. Dulla Makabila yuko vizuri mno, anajua kuchagua mali safi. Zai mama hapo hamna kitu, subiri utacheka tu. Tuko hapa. Dulla Makabila mwanamke akidumu naye basi mimi mnite mbwa. Akidumu na mwanamke basi wamuite mbwa, huyu anakwambia hivyo. Hawezi kudumu manake ameshaona kabisa hakuna mapenzi hapo wala hawezi kudumu. Bwana mimi nisiwe mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again. Ciao.